Marko 6 tuanzie 1 mpaka 6. Akatoka huko akafika mipaka ya nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, wakasema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Kwanza hapo wanapata picha hii. Wamesikia habari zake, wanajua uwezo wake, taarifa wanazo. Maana mpaka wanasema hivi, maana amefika tu pale wakati anafundisha ndo akaanza kusema, huyu jamaa si mtoto wa Mariamu, baki seremala Yusufu, si ndio huyu tunamjua sisi, si ndio? Ndugu zake si ndio hawa kina Yusufu, Yakobo na Yuda, si ndio hawa? Amewezaje kujua haya yote? Hii hekima alionao mbona ni kubwa mno, ameipata wapi? Na mbona miujiza mingi hufanyika kwa mikono yake huyu jamaa? Uwezo wote alionao ameupata wapi? Wanajihoji. Kwa kabla ya Yesu hajafanya chochote kitu cha miujiza, taarifa wanazo kwamba jamaa ana uwezo wa kuyafanya hayo. Kwa wanaanza kuambizana taarifa zake kabla hawajaona uwezo wake kwenye kufanya miujiza. Wakaendelea, huyu si seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni, na maumbo yake hawapo hapa kwetu? Wakajikwaa kwake. Kule wamesemaje? Wakamchukia au wakachukizwa naye. Kwenye Mathayo anasema wakachukizwa naye. Hapa anasema wakajikwaa kwake. Kibiblia kujikwaa kwake, wakamkosea. Unaelewa eh? Wakamkosea. Kwa hiyo ukiwa peke yako huko kanisema vibaya, kibiblia wanasema umejikwaa kwangu, umenikosea. Sasa kumbuka wanafanya haya, Yesu hajui. Yuko busy na mambo yake. Si ndio eh? Twende basi 4. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. 5. Kule Mathayo alitueleza jambo hili. Alisema hivi, alifanya miujiza michache. Mwandishi Mathayo yeye kule amesemaje? Alifanya miujiza michache kwa sababu watu walikuwa hawana nini? Mbona mmeshasahau? Ah, jamani. Angalia Mathayo anachokisema, wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokumwamini kwao. Kwa hiyo Mathayo anatueleza hivi, miujiza alifanya ila sio mingi. Umeona waandishi wawili tofauti eh? Maelezo mengine yote yanafanana. Wametofautiana kwenye sehemu hii moja, kuripotisha matukio. Mambo mengine yote yako sawa. Angalia Mathayo anachokisema, alafu na Marko anachokisema. Mathayo anasema hivi, wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokumwamini kwao. Kwa hiyo manake alifanya miujiza ila sio mingi. Na shida sio yeye, shida ni wao hawakumwamini. Huyu ni nani anasema? Ni Mathayo. Marko anasemaje kwenye 5? Anasema hivi, wala hakuweza. Hakuweza. Unajua maana kuweza? Najaribu kunyanyua hiki ila nashindwa. Siwezi kusema siwezi wakati sijajaribu. Najaribu kunyanyua hiki ila nashindwa. Kwa Marko anaripoti vizuri, anasema hivi, wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono juu ya wagonjwa wachache akawaponya. 6. Akastaajabu kwa sababu ya kuto kumwamini kwao, akazunguka zunguka katika vile vijiji akifundisha. Aina ya mapokeo kwa mtu wa Mungu inarahisisha mtu wa Mungu kudhihirisha nguvu alionayo. Narudia. Aina ya mapokeo kwa mtu wa Mungu inarahisisha mtumishi kuonyesha uwezo alionao kwa hao watu. Lakini pia aina ya mapokeo kwa mtu wa Mungu inaweza ikasababisha mtumishi akashindwa kuonyesha uwezo wa Mungu aliyokuwa nao juu ya hao watu. Kwa maelezo, Mungu nimekwambia muujiza hauitwi muujiza mpaka kibinadamu umeshindikana. Kwa hiyo jambo ambalo unaweza ukalifanya kwa kutumia akili ya kawaida sio muujiza. Jambo ambalo tukikupa huwezi kutembea, tukikupa magongo ukaweza kutembea, ukamove, usiseme ni muujiza.
Muujiza ni pale ambapo hakuna ubinadamu unaweza ukatumika, hakuna nguvu inaweza kutumika kufanya kitu hapo, imeshindikana. Yaani hapo ni nil kwa Kiingereza, kwa Kiswahili ni zero. Nguvu ya Mungu ikiingia na kufanya kitu, tunaita ni nini? Ni muujiza, si ndio? Kuna waandishi wawili wanaripoti hapa taarifa. Taarifa zao zote ziko sawa, ila mwishoni wanatofautiana. Mathayo anasema hivi, hakuweza kufanya miujiza mingi huko kwa sababu watu hawakumwamini. Huyo ni nani? Ni Mathayo. Maana yake ni kwamba Mathayo yeye bado alikuwa mchanga kiroho. Mathayo yeye alihesabu kuombea kichwa, tumbo kama muujiza. Huyo ni nani? Mathayo. Kwa hiyo uchanga wa Mathayo kiroho ulimfanya atuambie kitu ambacho sio kweli, kwamba muujiza ni pamoja na kuombea vitu vidogo vidogo. Maana anasema aliweka mikono juu ya wagonjwa. Imagine, aliweka mikono juu ya wagonjwa. Wagonjwa sio ukoma, sio kuparalyze. Marko aripoti vizuri, ndio anasema hivi, hakuweza kufanya miujiza isipokuwa aliweka tu mikono juu ya wagonjwa. Kwa hiyo Marko anaongea kitu uzima, Marko anaelewa. Mathayo yeye anasemaje? Hakuweza kufanya miujiza mingi, maana yake alifanya michache tu. Na hiyo michache anayozungumzia ndio ile ambayo Marko anatuambia sio miujiza, ni kuponya tu wagonjwa. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo sasa point ni hii hapa. Hawa watu wanatuambia jambo fulani. Kumbuka tunaongelea imani pasipo matendo haizai, si ndio eh? Na Mungu haangalia matendo ili aweze kufanya jambo, si ndio? Sasa Yesu ana upako usiozuilika, ana uwezo wa kufanya jambo lolote kubwa kwa namna yoyote ile. Amefika kwa watu, wamempokea. Si mtoto wa Mariamu, si mtoto wa Yusufu huyu, huyu si nani, si huyu na si huyu. Atatuambia nini sasa? Ndugu zake si hawa? Kwani nyinyi hamfahamu? Baba yake ni yule, hamfahamu. Sasa hii hekima anaipata wapi? Asituchanganye sisi. Wakashusha imani. Kumbuka imani hutafsiriwa na nini? Na matendo. Yesu anataka aone imani yao, aonyeshe matendo. Imani haionekani, matendo yanakataa. Umeelewa? Yesu ameangalia imani yao ili aonyeshe matendo, ili imani yao na matendo vizae kitu. Lakini Yesu anatazama imani ya wao, haioni. Anasema hivi, okay, acha nionyeshe matendo waamini. Lakini kumbuka Yesu hafanyi muujiza kwa ajili yake, anawafanyia wao. Anatuma nguvu ya muujiza inadunda. Anatuma nguvu ya muujiza inakataa. Kwa nini nguvu inakataa? Kwa sababu imani inatafsiriwa na nini? Na matendo. Kwa hiyo wale wangetakiwa wamwamini, wakishamwamini wawe tayari kupokea kwamba chochote chaweza kutokea saa yoyote. Kwa hiyo kuna namna ya kukaa mkao wa kupokea chochote saa yoyote. Maana unakaa sehemu unategemea akisema pokea muujiza wako, mimi nimepokea, nimeondoka nao. Sasa Yesu anasubiria aone kwamba niko tayari, amen, napokea. Anaona watu wako, si mtu seremala huyu, kwani wewe humjui huyu? Huyu ni yule, humjui? Yesu jamani, nataka nifanye kitu. Huyu ni mtoto wa fulani bwana. Akituma nguvu ya muujiza inafanyaje? Inagoma. Inagoma. Hii inatufundisha nini sasa? Nisikize vizuri. Yesu anasema hivi, nabii yoyote hakosi heshima duniani. Nabii yoyote hakosi heshima duniani. Sehemu pekee ambayo nabii anakosa heshima ni wapi? Kwa ndugu zake, kwa jamaa zake na nyumbani kwake. Nabii hatakosa heshima popote duniani. Kama kuna sehemu nabii atakosa heshima ni wapi? Kwa ndugu zake, kwa jamaa zake, nyumbani mwake. Leo hii wewe ukisikia Nabii Geoffrey amezini, Nabii Geoffrey unamjua? Unajua yuko wapi? Utampunguzia heshima? Akija akisema nao muujiza wako, utapokea? Utapokea? Elewa vizuri. Unaambiwa Nabii Geoffrey amezini. Nabii Geoffrey amezini. Sawa? Sawa. Nabii Geoffrey unamjua? Humjui, si ndio? Umemuona? Humjui, lakini amezini. Taarifa hiyo unayo. Nabii Geoffrey anakuja hapa na muujiza wako, anasema hivi, nimebeba muujiza wako, pokea upako wa muujiza, pokea nguvu ya kuinuka. Nabii Geoffrey yule yule ambaye taarifa zake umeambiwa ila humjui, akitamka vile ukapokea, unapokea upokei? Kinachofanya upokee ni nini? Kwa sababu humjui. Nabii Geoffrey yule yule akienda kwenye mji wake wanakomjua amezini, akamwambia pokea muujiza, watapokea? Kwa hiyo nabii ni yule yule, aliyobeba ni hayo hayo, Na anajaribu kuyawakilisha kwa watu. Kundi hili halipokei, kundi hili linapokea. Kwa nini kundi hili halipokei? Kwa sababu wanamjua, si amezini jana huyu, si amefanya makosa jana huyu, hafai. Lakini kwetu sisi tusiomjua Nabii Geoffrey, akisema pokea nyumba katika jina la Yesu, unapokea. Ghafla unashangaa kuna kiwanja kinauzwa milioni 2, kumbe ndio hiyo hela pekee uliokuwa nayo. Kwa nini? Nabii Geoffrey ameachilia kitu. Kwa hiyo hatupokei miujiza kwa watumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Tunawajua mno, tunawafahamu sana, na mtu ukimjua sana heshima inapungua, ni kawaida. Mtu ukishamjua sana heshima inapungua. Nimetoka Mafinga juzi, mpaka leo napokea shuhuda ya Mungu aliyofanya kule. Niko na nyinyi hapa, wengi wenu hapa mna mavitu yanawaminyaminya, yanawatesa tesa, yanawahangaisha, lakini mimi niko hapa, uwezo wa kuyafanya hayo ninao. Kila leo napokea simu kutoka sehemu mbalimbali mikoani. Kila leo napokea simu ya kile ambacho Mungu anafanyia watu. Wewe nikwambia, niambie muujiza ambao Nabii Yesu amekutendea ukapona, huna. Au ukafanikiwa, huna. Muujiza kabisa, yani baba kama usinge ni pale ningekwama, niambie, huna. Lakini kuna watu wanajua kabisa kwamba nabii asingetokea pale asingesaidika. Si Nabii Dennis, usimtaka pale nyumbani kwake, si ndio huyu huyu? Si ndio baba yetu, si ndio yule yule mweupe mweupe hivi mwembamba, si ndio yule yule? Ah, miujiza toka wapi? Huyo huyo ambaye miujiza toka wapi? Ndio ambaye wengine wanapokea, anashuhudia. Kwa hiyo kumjua sana mtumishi wa Mungu kunapunguzia nini? Muujiza kupokea. Na hii ndio maana unaweza ukawa na mumeo ambaye Mungu anamtumia kufanya vitu vikubwa, haikupi tiketi ya wewe kupokea muujiza kutoka kwake. Mumeo au mkeo anaweza akawa anatumiwa na Mungu kufanya vitu vikubwa, lakini haikupi wewe ndugu yake kupokea vitu kirahisi, haikupi tiketi. Ili upokee vitu kutoka kwa huyo, kuna imani ya ziada lazima mpatie. Usiangalie si fulani, Wewe angalia huyu ni mjumbe wa Mungu kwangu. Hata kama na vitu yake mimi sitaki kuyajua hayo. Mimi naangalia kile ambacho Mungu ameweka ndani kwa ajili yangu mimi. Kumbuka hakuna mafuta ambayo Mungu anaweka kwa mtumishi kwa ajili ya mtumishi. Hakuna mafuta ambayo Mungu anaweka ndani ya mtumishi kwa ajili ya mtumishi. Kila mafuta, kila upako, kila maarifa, kila nguvu ambayo Mungu ameweka ndani ya mtumishi sio kwa ajili ya mtumishi, kwa ajili ya nani? Ya watu. Kwa hiyo yeyote ambaye atamtazama mtumishi kama mtu hatapokea chochote. Lakini atakimtazama mtumishi kama mjumbe wa Mungu kwangu, atakapopewa ule ujumbe anaupokea kwamba huyu ndio ameaminiwa na Mungu kuletea ujumbe, anapokea na anafanikiwa. Haleluya. Yesu amefika pale na upako wake. Wagonjwa wapo, wenye shida kubwa kubwa wapo, wenye shida ndogo ndogo wapo. Alipotaka kufanya vitu vikubwa, anajaribu kutuma upako. Kilema nyanyuka, kilema hanyanyuki. Kipofu ona, kipofu haoni. Kipofu sio ugonjwa, ndio maana unaitwa kipofu. Mtu ambaye ni kipofu haumwi, ni kipofu haumwi. Kiziwi haumwi, anaitwa kiziwi. Uziwi sio ugonjwa, uziwi ni kilema, ni ulemavu. Kwa hiyo Yesu anatuma nguvu ya kunyanyua vitu vigumu vinashindikana. Kwa nini vinashindikana? Kwa sababu kwenye mioyo yao wana point gani? Si wa seremala huyu, si wa Mariamu huyu. Kwa kinachozuia hatupokei miujiza ni kwa sababu kubwa moja: tunataka kuwajua zaidi watumishi kuliko kujua ile nguvu inayofanya kazi ndani yao. Unataka kuona uwezo wa Prophet Dennis, usimwangalie Prophet Dennis amevaaje, kajaje leo, ndevu ameziachia ovyo ovyo, achana nazo. Wewe sikiliza ujumbe gani nakupa, pokea huo huo, nenda nao kwenye maisha yako, unarudi na muujiza hapa. Ngoja nikupe mfano mzuri. Hebu soma hapa. Soma hapa.
Agano la Kale.
Soma hapa.
Agano la Kale.
Soma hapa.
Agano la Kale.
Soma hapa. Hapa unaona? Unaweza ukasoma hapa. Hapa huwezi kusoma, si ndio? Kwa nini hapo ulikuwa unaweza kusoma? Hapo unaweza, ila hapo umeshindwa. Kwa nini? Kwa sababu chochote unachokisogeza karibu yako kinakupofusha. Hivi umeelewa? Chochote unachokisogeza karibu yako kinafanyaje? Kinakupofusha. Jamani, hata kama ni hiki kitambaa ni muhimu sana, kinatusaidia kufuta nini?
Jasho, lakini nikikiweka hapa sioni. Kwani naona kinachoendelea huko mbele? Sioni. Kwa chochote unachokisogeza karibu yako kinafanyaje? Kinakupofusha. Kwa mtumishi wa Mungu ukimsogeza karibu yako hivi, anakupofusha. Alafu cha ajabu, Mungu alivyo ajabu, mtumishi hapati hasara yoyote. Waandishi wote wawili hawatuambii Yesu akaumia akahuzunika. Yesu anasema akatoka akaenda kuzunguka zunguka vijiji na miji. Maana jamaa akaenda na maisha yake, kwa sababu nguvu ya miujiza anayo. Ila wenye shida ni kina nani? Walioshindwa kumwamini. Kwa hiyo unapomweka mtumishi karibu, mtumishi hapati hasara yoyote. Ndio maana Yesu akasema hivi, nabii hatakosa heshima. Sehemu pekee atakayokosa heshima ni kwa watu wake, na wenye hasara sio yeye. Hasara ya nabii kwa watu wake ni kukosa heshima. Kwa sababu hasara ya watu waliomzoea nabii ni kukosa matokeo ya kile ambacho nabii amebeba kwa ajili yao. Haleluya. Sasa anachoweza kukosa mtumishi wa Mungu kwa watu wake ni nini? Ni heshima basi. Ila watu wake wanachoweza kukosa kwa mtumishi wa Mungu ni nini? Matokeo ya kile mtumishi wa Mungu alichokibeba. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi sina hasara, kwa sababu wewe kuniheshimu kwako, kuto kuniheshimu kwako hakunifanyi mimi nisiwe nabii. Mimi nitakuwa nabii ukiniheshimu, nitakuwa nabii usiponiheshimu. Ila wewe kuna vitu hautapokea mpaka utakapoheshimu mafuta. Na haya mafuta unayaheshimuje? Kuyaheshimu kwa kusema, mimi nakuheshimu sana. Imani pasipo matendo, heshima pasipo matendo imekufa. Marko anasema hivi, hakuweza. Neno hakuweza maana yake alijaribu ikashindikana. Yesu anajaribu, wapi? Kilema pona, wapi? Kipofu ona, wapi? Kiziwi sikia, wapi? Akaacha. Alichokifanya akaweka mikono juu ya wagonjwa wachache wakapata afya. Yaani hamna kitu ambacho nikipenda kama hiki. Muujiza hauitwi muujiza kama kuna mbadala wa kufanya hilo jambo likawa. Muujiza unaitwa muujiza pale ambapo akili za kibinadamu zimefika mwisho. Ukitaka kujua kizuizi cha muujiza ni nini? Kizuizi cha muujiza ni hiki hapa. Kwanza kumtazama aliyetumwa na Mungu kusababisha muujiza utokee kibinadamu. Utakapoanza kumtazama aliyetumwa na Mungu kuleta muujiza kibinadamu, umepunguza nguvu ya ufanyikaji wa huo muujiza. Mtumishi wa Mungu anapokuja kwako, kazi yako ni moja tu. Unatakiwa utazame na kusikia kile ambacho anakileta kwako, hicho tu basi. Unaporuhusu kitu kingine zaidi ya hicho kuingia kwenye ufahamu wako, kinajenga ukuta, muujiza haupenyi hapo, hata ufanyeje. Sasa hivi wewe mtu akikwambia hivi, chukua daftari ile hapa au karatasi ile hapa, andika vile unamjua Nabii Dennis, pengine ukaandika ukurasa moja umemaliza. Ndivyo unavyonijua. Lakini nikimpa mtumishi andike pengine na kurasa 5, kwa sababu kuna namna ananijua zaidi. Nikimpa huyu labda ataandika 10, mwingine labda ataandika 15, mwingine labda 30. Kwa kila mmoja ataandika vile anavyonijua. Ukimjua sana mtumishi wa Mungu, umejengea ukuta wa kupokea alivyovibeba. Ukimjua kidogo mtumishi wa Mungu, kwa maana ya ubinadamu wake, ukimjua kidogo na ukaruhusu kujua zaidi alichokibeba, unapokea sana kile ambacho amekibeba kuliko kumjua. Wanataka huruma kwa watumishi wa Mungu, wanataka kuhurumiwa na sio kuachiliwa vile ambavyo Mungu amewapa. Kwa mfano, mimi unaweza kuniambia jambo lako kubwa ukitegemea nikupe fedha au nikusaidie namna yoyote, nikakwambia Mungu wa mbinguni akutendee. Nikikwambia hilo neno, kama nimemwambia mtu ambaye ameliamini hilo neno, hataki kujua chochote kuhusu mimi, huyo mtu anatendewa na Mungu. Lakini wewe utaweza kusema hivi, ananitendeaje sasa? Mimi nitazamia labda atanipa pesa. Hapo ndipo tunapokosea. Mungu hatupi watumishi watupe pesa. Mungu anatupa watumishi watupe neno lake. Lile neno la Mungu tukilitoa kwenu nyinyi mkilipokea, ndio hilo linazaa matokeo. Kwa nini mtu anaenda kwa Mwamposa anapokea, wewe ukija hapo usipokea, wakati Mungu ni mmoja? Maana yake ni kwamba kuna namna yeye amemtazama Mwamposa kama mtumishi wa Mungu vizuri, na hataki kujua mambo mengine kuhusu yeye. Ila wewe umetazama, si mtumishi, si mtu wa kawaida. Hapo umejiwekea nini? Ukuta. Muujiza una macho. Muujiza una macho mazuri kabisa. Unajua wapi pa kutokea au wapi pa kutendekea. Na ndio maana naweza mkaa kwenye eneo moja kama hivi nikasema katika jina la Yesu pokea muujiza. Ghafla ukashangaa mtu mmoja ametulia anasema napokea, machozi yanamtoka, wewe ukabaki unashangaa. Kwa nini? Lile neno likitoka linaangalia nani mhitaji kwenye moyo wake.
Kwa neno likitoka, pokea muujiza kwa jina la Yesu. Kila mmoja analo taraja lake. Kumbuka, muujiza haujawa muujiza kama hakuna mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza, taraja. Jambo la pili, imani, si ndio? Jambo la tatu, Mungu aliyeaminiwa kwenye kukamilisha hilo jambo ambalo mtu amefanyaje? Amelitarajia. Sasa mtu akisema pokea muujiza kwa jina la Yesu, neno likitoka linaangalia umetarajia nini. Kwa hiyo neno halitakuja kwako kama hakuna chochote ulichotarajia. Wengi hapa hatuna matarajio, hatuna. Itakiwa nikuulize hivi, leo unaenda kanisani ndio, unatarajia nini? Uje na neno uniambie, naenda kanisani, ninachotarajia leo kwenye ibada ya leo, baada ya ibada ya leo niwe hivi. Kwa hiyo neno likija linafanya kile ulichokitarajia. Lakini kama nikikuuliza upo kanisani ndio, unatarajia nini? Huna. Haya, niambie hata kama ni wewe, neno litafanya nini kwako? Hakuna. Kwa Roda, kumbe ile ni matokeo ya Mungu haya. Kabla ya kuja kanisani, ukiwa nyumbani kwako unasema naenda kanisani, nikirudi hili hapa limeisha, hili hapa limeisha, nitakuwa na majibu ya hiki, nitakuwa na majibu ya hiki. Neno la Mungu likitoka linakupa majibu kwenye hicho ulicho kitarajia. Kama Yesu alishindwa kufanya miujiza, Yesu ambaye ni mtoto wa Mungu alishindwa kufanya miujiza kwa sababu ya namna ambavyo watu walimpokea. Mimi Dennis ni nani nifanye miujiza kwa watu ambao hawajanipokea? Kama Yesu mwenyewe alishindwa, manake Yesu mwenyewe na uwezo wake wote hawezi kufanya jambo kama hujampa nafasi ya kufanya. Ndio maana Biblia maandalio ya moyo ni ya nani? Ni ya mwanadamu. Anayeandaa moyo sio Mungu, moyo unaandaa wewe. Neno la Mungu likija linaingia kwenye moyo ulioandaliwa. Kama moyo hujaandaliwa, hata kama neno hilo liwe na upako kiasi gani, linadunda kwa sababu moyo hujaandaliwa. Na Mungu hakusaidii kuandaa moyo, wewe ndio unaandaa moyo wako. Unaandaaje? Taraja ulionalo kuhusu Mungu. Unataka Mungu afanye kwenye maisha yako. Hicho kitu ulichonacho kitakutengenezea shauku, natamani Mungu afanye. Kwa neno likija linaenda pale pale ambako umeandaa taraja, linakaa pale, ghafla linafanya kitu kinakuwa. Kwamba kumbe imani haitakuwa imani kama hamna mafanyo. Mafanyo ndio yatatafsiri nini? Imani. Unamwamini Mungu sawa, umefanya nini? Unamwamini Mungu sawa, unachokifanya kitatuambia. Kwa mfano mimi Dennis ningesubiri niwe na mamilionea. Mama mchungaji, unajua tukotoka, tusingekuwa hapa tulipo, lakini namwamini Mungu tutafika sehemu, tutajenga jengo, tofali tunapeleka mbele 50, tunatulia. Kwa nini? Tunamuonyesha Mungu imani yetu. Tunajenga tena kidogo, tunatulia. Tunajenga tena kidogo, tunatulia. Tunajenga tena kidogo, tunatulia. Hii tunajenga kidogo, tunatulia. Mungu akiona yale matendo yetu anasemaje? Wanayo imani. Mungu anasaidia. Haya, wewe subiri upate milioni 10 ndio uanze kujenga. Hutajenga. Milioni 10 itakuja leo ghafla ghafla hivi? Hapana. Lakini unaanza hatua ya kwanza, Mungu anakupeleka hatua ya pili. Unaanza hatua ya tatu, Mungu anakupeleka hatua ya nne. Hivyo hivyo, yale yanayotumia akili, tumia akili. Yale ambayo akili haiwezi, upako upo kukusaidia. Shida ni kwamba hata yale ambayo yanahitaji akili tunamuita nani? Mungu. Ana hapo ndo tatizo linapoanzia. Yaani eti kabisa unajua hivi hili jambo hali hivi kweli Roda, Mungu aje ahangaike kutafuta kiwanja kwa ajili yako. Yaani Mungu aende kwa madalali. Madalali, na mwanangu anaitwa Roda ana shida ya kiwanja, hebu nitembezeni. Haya, wanamtembeza Mungu. Pa. Mungu hiki hapa. Hiki milioni 8. Ah, jamani mbona mnaniuzia sana bei? Mungu hajafanya hiyo kazi. No, hiyo ni kazi ya nani? Ya kwako wewe. Nenda wewe kwenye kiwanja, nenda angalia hiki milioni 8, hiki milioni 6, hiki milioni 3, hiki milioni 2. Kwa imani yangu nilionayo cha milioni 10 hapana. Kwa imani yangu nilionayo kwa milioni 6 hapana, lakini cha milioni 2 imani yangu inaniambia naweza. Unarudi, Baba, katika jina la Yesu, nimeona kiwanja milioni 2 wanauza. Mimi Mungu nakuamini, na hapa na laki 2. Hii kutokea kwenye laki 2 naamini nitaweza. Jamani, naombeni kistopishe msije mkakiuza. Yaani tayari hapo ni imani, Mungu ameshaona imani. Hujui namna ambavyo Mungu anafanya kazi zake, hujui. Lakini Mungu ameshamuonyesha nini? Imani. Mungu anatazama imani yako, anasema kwa sababu ameshaonyesha imani, ni wakati wangu mimi kukuonyesha uwezo wangu. Kwa Mungu akiona imani, anaonyesha uwezo. Hajaona imani, haonyeshi uwezo. Umeelewa hiyo point ya msingi sana? Mungu akiona imani, anaonyesha uwezo. Ama la, hajaona imani, hataonyesha uwezo. Imani yako kwa Mungu inamwambia unamhitaji kwa kiasi gani. Matendo yako ya imani kwa Mungu yanamwambia Mungu unamhitaji kwa kiasi gani. Kama matendo yako ya imani ni madogo, ni hatua za uchache sana, maana yake unamwonyesha Mungu hujali, yani humhitaji kihivyo. Fikiria, kuna mtu ana shida na fedha, anachokiweza ni kulalamika tu, haombi. Mungu anasemaje? Una imani. Ungekuwa na imani, ungekiomba hiki, ungekiomba hiki kinakuwa. Unahitaji fedha mtaji? Ndio. Mungu anaangalia umepiga magoti mara ngapi ukaongea hiki kitu.
Mungu anataka ukiimbe. Na usiku mbona unakiimba afu unakaa unakiimba, Baba nahitaji mtaji, Baba nahitaji mtaji. Alafu anaona unahangaika, mbona umempigia simu fulani yule ambaye unajua pengine, yani kwa sababu kuna kuwa na uongozi wa Roho Mtakatifu, unaambia Mungu simpigii kwa sababu namtegemea yeye. No, nakutegemea wewe, lakini nakuonyesha imani yangu kuwapigia watu ambao wana uwezo ili useme nao waweze kunipatia mimi. Kwa hiyo kama umeona mimi naweza kukupatia, unapiga jina langu katika jina la Yesu. Eh Bwana, nakuamini wewe. Lakini kwa sababu najua wewe huwezi kuzishusha kutoka mbinguni, unatumia watu, namsogeza Nabii Dennis. Najua yeye anayo hii fedha anayohitaji. Eh Bwana, sema na moyo wake. Unashangaa mimi nimekaa huko sina raha, sina amani. Nimekaa tu sina amani, sina raha. Sina Mungu ananiambia fanya kitu kwa ajili ya Roda, fanya kitu kwa ajili ya Roda. Najaribu kuvumilia nashindwa. Unashangaa Roda mwanangu, Mungu ameniambia nikupe hii hela. Kumbe kwenye maombi uko umenitaja sana. Mungu ameweka mzigo ndani yangu kwa ajili yako. Haleluya. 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 Maisha ya Mkristo yoyote duniani hayaendeshwi na kanuni zinazojulikana. Maisha ya Mkristo yoyote duniani hayana kanuni rasmi. Kanuni ya Mkristo pekee inayojulikana ni maombi. Hakuna kanuni rasmi kwa Mkristo kwenye kupokea vitu inayojulikana zaidi ya kanuni hii moja ambayo ni nini? Ni maombi. Zingine zote hakuna anayezijua. Hata nabii ukimuuliza unawezaje kumwombea mtu akapona, anasema sijui, lakini nachojua niliomba. Kwa hiyo kuomba kunajulikana kwamba kila mmoja inampasa aombe, lakini utendekaji wa jambo hata anayeomba hajui limefanyika fanyikaje, anachojua aliomba. Kwa hiyo kama huombi usitegemee chochote. Sio kama unaelewa vizuri. Mimi Dennis naombea vitu vingi vinafanyika. Niite kwenye chemba niulize vinafanyikaje, sijui. Ninachojua nifanyaje? Niliomba. Narudia, maisha ya Mkristo hayapo kwenye kanuni zinazojulikana. No, kanuni pekee ya Mkristo inajulikana namna ya kupata vitu kutoka kwa Mungu. Inayojulikana ni hii. Ni hii. Inaitwaje? Maombi. Kama kuna mtu anayeomba, yuko Mungu anayejibu. Kama kuna mtu anayeomba, yuko Mungu anayejibu. Anajibuje jibuje? Hakuna ajuae. Tunachojua ni kwamba tukiomba anajibu. Namna ya kujibu ni juu yake yeye. Kazi yetu sisi ni kufanyaje? Kuomba. Kwa hiyo unaomba, unapokea. Hujaomba, ustaraji kupata kitu chochote. Mungu hatafanya kitu kukufurahisha hata siku hii. Mungu atafanya kitu kwa sababu kuna kanuni zake umezifuata. Mpenzi wako anaweza kufanya kitu cha kukufurahisha. Hata mimi naweza nikaamua siku nikapika, nikampikia mke wangu ili tu afurahi. Hakuna kanuni ya ndoa inayosema mwanaume apike. Au ipo jamani? Hakuna. Lakini nikitaka mke wangu afurahi, nitapika. Je, ni rasmi? Sio rasmi. Lakini Mungu hatafanya jambo lolote kukufurahisha wewe Roda. No. Mungu akifanya kitu kwako ni kwa sababu kuna kanuni zake umefanyaje? Umezifuata. Kwa Mungu hatafanya chochote kukufurahisha wewe. Kama unasubiria Mungu afanye kitu kukufurahisha, nifurahishe yeye Bwana. No, Mungu hakufurahishi hata siku moja. Mungu akikufurahisha wewe, ujue kuna kanuni zake umefanyaje? Umezifuata. Hujafuata kanuni za Mungu, usubirie kupokea chochote. Biblia inasema hivi, yampasa mwanadamu kuomba siku zote bila kukata tamaa. Kwa hiyo mwanadamu yoyote anayetambulikana na Mungu anatambulikana kufanyaje? Kwa kuomba. Kama wewe ni mwanadamu kwa Mungu na huombi, Mungu hakujui kama mwanadamu. Luka 18:1. Ukisoma Biblia Kiswahili inasema hivi, akawaambia kwa mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Maana yake watu, si ndio? Biblia ya Kiingereza imesema hivi, imempasa mwanadamu kuomba siku zote bila kukata tamaa. Kwa mbele za Mungu mwanadamu anatambulikana. Yaani kuna wanadamu duniani kama sisi wanadamu tu aina zote, lakini anaitwa mwanadamu. Unajua mwanadamu inatokana na neno mwana wa Adam. Mwana wa Adam. Adam ni mwanzo wa vizazi. Kwa hiyo mwana yoyote atokane na mwanzo wa vizazi, mwana wa Adam, mwanadamu, imempasa kuomba siku zote bila kukata tamaa. Maana yake ni kwamba mtu yoyote anayekata tamaa na kuacha kuomba mbele za Mungu amekuwa sio mwana Adamu, huyo ni mwana wa shetani. Naweza nikawa mwana wa Adamu kimwili, lakini kiroho wa shetani. Maanake kimwili ukinitazama ni mwanadamu, nazo sifa zote kama mwanadamu, lakini kiroho mimi sio mwanadamu. Kiroho sio mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu kimwili anafananishwa na mwanadamu kiroho pale tu anapokuwa mtu wa kuomba asiyekata